Yusufu, mke wa bosi wake, anamsingizia, anamwaibisha, anasema kwamba umetuletea mtu Mwebrania huyu. Maana Wamisri na Waebrania walikuwa ni makabila mawili hayachangamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwaibisha Yusufu kwa watu, wakati yeye ndiye aliyekuwa mtenda dhambi huyo mwanamke. Lakini kwa sababu nguo ile ya Yusufu aliyosema mimi siwezi nikamtenda Mungu dhambi, akaiacha kwake, ikawa ndio kama shahidi. Lakini Yusufu hakutenda jambo baya. Tunaona jinsi ambavyo Yusufu alipelekwa gerezani. Unajua mtu anapopelekwa gerezani, ninyi ambao umewahi labda kuwa mahakamani ukaangalia, au mtu analetwa polisi wamemkamata, huwa wanamuingiza kwa ustaarabu, ni kufunga pingu. Sisi kwetu kijijini ni kufunga kamba zile za baiskeli. Kamba za baiskeli si mnazijua? Wanamfunga na kamba za baiskeli, basi wa mabuti wa kumsukuma huko, wa kufanyaje, mradi amepatikana anakosa ambalo sio la kwake. Kwa hiyo mfungwa yeyote anaingizwa akiwa anapigwa, anadhalilishwa, anaibishwa. Kwa hiyo ndicho alichofanya huyu mwanamke kwa Yusufu, lakini Yusufu hakutenda jambo lolote baya. Kwa hiyo na wewe inawezekana kwa ajili ya Yesu watu wakakufanyia hivyo, ama mtu akakufanyia hivyo, usikasirike. Unatakiwa ujue kwamba ni vita ambayo anayepigana ni Mungu, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Yusufu pamoja na vyote alivyofanyiwa, lakini bado Mungu alikuwa upande wake. Alikuwa anamsogeza sogeza ili awe karibu, aweze kuwa mtu mkubwa, ili wale waliomuona kwamba ni mbaya waweze kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hiyo miaka aliyofungwa, sio alifungwa miaka mingapi? Aya, akawatafsiria ndoto wale wafungwa wenzake. Baada ya miaka miwili tena akawa yeye sasa ndio amekumbukwa, anatolewa mle gerezani. Sidhani kama yule mama alikuwa ameshakufa. Sidhani kama yule Potifa alikuwa ameshakufa. Maana yake akawa nani? Yusufu akawa waziri mkuu. Na serikali yoyote mtu kama anaapishwa, si wanaitwa wale wakubwa. Kwa hiyo na yule Potifa alikuwepo, yamkini na mke wake na wengine waliosema kwamba huyu kijana ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui walijisikiaje? Aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, inaweza ikakutokea na wewe, maana mnaitwa kwa jina la Yesu, adui halali kwa ajili yako, lakini tumepewa mamlaka ya kumpinga. Hata ukipelekwa gerezani, ukipelekwa wapi kwa wakubwa, Mungu anasimama upande wako ili aweze kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ili awaibishe wale ambao wamekutenda vibaya. Hata hizi habari za kina Danieli, walipo nani yule Danieli aliposingiziwa kwamba tutamkamata kwa lipi, tutamkamata kwenye mambo ya Mungu wake, ya ibada ya Mungu wake, na kweli waliweza kufanikiwa. Maana kama wanasema walimtupa katika tundu la simba, sio kwa ustaarabu, ni kushika huku na huku, pengine walimfunga mikono na miguu ili atupwe mle. Hata akina Shadrach, Meshach na Abednego kutupwa kwenye tanuru la moto, walifungwa mikono na miguu, wakabebwa na watu wenye nguvu, makomando. Lakini tunaona Mungu alivyokuwa upande wa wale watu. Wale waliokamata pengine ndio waliowasingizia kwamba waanguki kwenye sanamu uliyoisimamisha mfalme, walianza kufa wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale vijana hawaweza kudhurika chochote kama tunavyojua hizo habari. Kwa hiyo Mungu anakuwa upande wako pale unapokuwa mwenye haki.
Unapokuwa unampendeza Mungu na wanadamu pia, pale ambapo unapohubiri injili ya kweli, unapofundisha vizuri, unapokemea dhambi, unapomwambia mtu kwamba jambo hili si jema, si salama, huyo mtu anaweza akakukasirikia. Wengine wanaondoka.